Uhali gani, habari za muda huu? Nikukaribisha kwenye matangazo yetu. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi kama ambavyo tunajua leo hii siku mwaka jana tarehe na siku kama ya leo, Watanzania wote tulikuwa kwenye majonzi makubwa kwa ajili ya kupotelewa na kipenzi chetu Rais wa awamu ya tano Dr. Magufuli. Na leo hii tunaadhimisha mwaka mmoja. Kama ambavyo unajua amefanya mambo mengi sana, lakini kwenye sekta ya michezo hakutusahau, amefanya mambo mengi mengi na makubwa. Kama ilivyo ada kwa upande wa klabu ya Young Africans, wamekuwa na utamaduni wa kurudisha kwenye jamii, na hii leo katika maadhimisho ya kumbukumbu ya Dr. Joseph Pombe Magufuli wakaona hapana, hawezi kuadhimisha hivi hivi, ni bora kufika hapa katika hospitali ya Ocean Road na kuweza kurudisha chochote kitu, kwa sababu kuna wagonjwa wengi, kuna watu wengi ambao wana hitaji mahitaji mbalimbali. Basi leo wameweza kufika hapa, kama ambavyo unaweza kuona kuna mkate kwa ajili ya breakfast, kuna maji, kuna sabuni, kuna slipa kwa maana ya ndala, kuna mafuta ya kujipaka, sabuni za kuogea na za kufulia kwa maana ya unga za kipande, naona biskuti, lakini kuna vitu mbalimbali, toilet paper, kuna dawa ya miswaki, mambo yale mengi ambayo tumekuwa tukijua wenzetu, hata wewe mimi na wewe ambao tumekuwa ni mahitaji ya kila siku. Basi mimi niweze kuleta kijiti hiki ama niweze kupeleka matangazo yangu moja kwa moja kwa nianze na dokta. Naam, kwa sababu yeye ndiye mwenyeji wetu. Basi nianze na dokta, yeye atajitambulisha ni dokta nani na kitengo chake hapa, basi utaweza kutukaribisha sisi wageni wako. Karibu sana. Lakini nikumbushe kwamba zoezi hili halikufanywa na Yanga peke yake. Kama ambavyo unaweza kuona pale kwenye Yanga, kwenye bango lile ambalo limewekwa la Magufuli, ni Young Africans wakishirikiana na wadhamini wao wakubwa GSM Foundation. Dokta, karibu sana. Matangazo yetu yako Azam Sports 1 na tukiwa mubashara. Kwanza pole kwa kuondokewa na rais wetu, na tukukaribishe basi uweze kuhudumia au kuhutubia. Umewapokeaje wana Yanga na GSM ambao wameweza kuona kwamba hospitali ziko nyingi, lakini wakaona bora waje hapa kwenu? Karibu sana.
Asante sana Engineer Hersi Said, kiongozi kutoka GSM pamoja na Young Africans, CSO, CEO Senzo kutoka Young Africans, technical bench ya Yanga wakiongozwa na Profesa Nabi pamoja na wachezaji wote wa Yanga. Awali yote ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kwa pamoja nasi hapa leo. Tunawashukuru sana mmeweza kufika hapa kwenye taasisi ya Tanzania Ocean Road kuja kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa ambao wamelazwa katika taasisi hii ya saratani ya Ocean Road. Taasisi hii inapokea wagonjwa kutoka Tanzania nzima. Tunahudumia wagonjwa wa saratani. Wagonjwa wanatoka mikoa yote wanakuja hapa kwenye taasisi. Misaada ambayo mmeileta hapa leo ni manufaa makubwa sana kwa taasisi, lakini pia kwa wagonjwa. Kama unafahamu ugonjwa wa saratani, mgonjwa akifika hapa anakaa muda mrefu kwa ajili ya kuhudumiwa na kuweza kutibiwa. Wanakaa wiki 5, wiki 6 mpaka wiki 8, wengine mpaka miezi 3. Kwa misaada ambayo mmewaletea kwa ajili ya kuwahudumia wao, tunawashukuru sana kwa mlichokifanya. Kama ulivyosema, tunaadhimisha mwaka mmoja wa kuondokewa mpenzi wetu Rais hayati Dr. Pombe John Magufuli. Alifanya mambo mengi katika Tanzania. Hata kwenye sekta ya afya, sisi kama Ocean Road alitusaidia sana, mambo mengi aliyafanya. Tunashukuru kwa Yanga kuweza kuadhimisha mwaka huu mmoja wa kifo cha mpendwa wetu kuja kuleta misaada katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Lakini lingine ningependa kuwapongeza sana Yanga kwa kuona kwamba siku ya leo waje kwetu hapa Ocean Road. Yanga ni timu kubwa, hongereni sana, mnaongoza ligi, ni timu nzuri, inafanya mambo mengi mazuri na mnakuwa mnaenda kwa jamii. Tumeona juzi mlikuwa mna mechi ya hisani pale, mmechangisha fedha. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunashukuru sana mmekuja hapa Ocean Road. Sisi kama taasisi tunashukuru sana mchango wenu. Tunafahamu serikali inafanya mambo mengi katika saratani, lakini michango hii ya kijamii ambayo inaenda kumgusa mgonjwa mmoja mmoja inafika mbali sana na inaleta faraja kwa yule mgonjwa. Na kwa sababu Yanga pia ni timu kubwa, tunafahamu mlivyokuja leo hapa na pia mtawaona wagonjwa. Tunaona wagonjwa wengi, ule uwepo wenu tu hapa leo, kwa sababu wengi walikuwa wanaona kwenye TV hawajaona live. Uwepo wenu hapa leo tunatumaini wengi watapata nafuu nzuri. Kwa timu ya Yanga.
Nashukuru. Yeah. Yeah.
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, lakini partners wetu Azam TV ambao wako mubashara kwenye tukio hili la kihistoria, lakini pia katika kumbukizi za mwaka mmoja wa Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli toka ametutoka duniani tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021. Sisi kama Club ya Young Africans, lakini pia wadhamini kupitia GSM Foundation, tumeona iko haja kubwa sana ya kukumbuka yale mema ambayo Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli aliyafanya kwenye taifa letu. Na kwa muktadha huo tukaona iko haja kubwa ya kuadhimisha mwaka mmoja wa maisha yake toka ametutoka duniani. Hiki mnachokiona ni sehemu ndogo ya kile ambacho tunakirudisha kwenye jamii, lakini leo tuko hapa kwenye hospitali hii ya Ocean Road kwa sababu tumeichagua hospitali hii kwa sababu ilikuwa ni sehemu jirani kabisa. Wakati Mheshimiwa Rais akihudumia nchi kwa level ya urais alikuwa akiishi hapa Magogoni, na kuadhimisha mwaka huo mmoja tukaona iko ni nafasi muhimu kabisa tuje katika maeneo ambayo ameshakuwa nayo jirani, lakini eneo hili la Ocean Road ambalo pia lina wahitaji wakubwa sana wa vitu kama hivi, tukijua kabisa kuna watu wana especially wauguzi wa kansa, ugonjwa ambao Mungu atuepushie, ni katika magonjwa yanayoumiza sana, lakini magonjwa ambayo yanawagusa pia Watanzania wenzetu. Kwa hiyo haya tuliyofanya ni sehemu ndogo ya yale ambayo huwa tunafanya siku zote kama Club Young Africans, lakini kama GSM Foundation. Na tunakushukuru daktari kwa kuacha muda wako na majukumu uliokuwa nayo kuja kuungana nasi hapa kusherehekea siku hii ya leo, lakini pia kupokea zawadi hizi kutoka kwa wadhamini wetu, lakini Club Young Africans. Tunakushukuru sana, na nitoe fursa hii pia kumkaribisha kakaangu CEO Senzo aweze kuwind up hiki ambacho kimetuleta hapa leo. Karibu.
Asante engineer.
Go ahead, go ahead.
It's a twofold occasion that we are here for. One, we are commemorating the passing of the late and the former president of Tanzania. I mean, we remember a year ago that all of us were mourning, but today we are here to commemorate his hard work and his contribution to the people of Tanzania. As the sponsors, GSM, who have saw it fit to partner with Young Africans to come here and give these gifts to the people that need it most. I would like to really express the greetings and express Dr. Msola and his EXCOM. They are saying that thank you very much for allowing us to come to the hospital and doctor to come here and ensure that with the assistance of GSM we are able to bring this a gift to you. So we hope that it won't stop here. We'll continue to support our people, because as people say, football is not only played in 90 minutes. Football is about people. Football is about putting people together. So we are excited and we are very happy that we managed to be received by you today. So with those few words, we are saying that it must not stop here. Wananchi, wherever you are, continue supporting the efforts of the community. Continue supporting the efforts of the society. Without society, we are not a football club. We are a football club because we belong into the society. So on behalf of everyone at Young Africans, thank you very much for the opportunity. Kazi iendelee. Asanteni.
Tutapata nafasi pia kumpata kiongozi mmoja kwa technical bench, head coach Nabi Okaze. Coach, you speak? Okaze.
Where's Kazi?
Coach, tunataka neno lako moja la kushukuru hapa kutoka kwa niaba ya technical bench.
Yeah. Karibu. Karibu sana.
Asante. Asante sana. Kwa niaba ya technical bench na wachezaji tunatoa shukrani zetu za kwanza kwa uongozi wa hospitali kwa kutupatia hii opportunity, junior opportunity, na sisi kwa kurudisha kwenye jamii kile kidogo chenye tunacho. Sio kusema kama tuna vingi, hapana, ni kusema Tusaidie na wale wenyewe wako kwenye hali ngumu wala hali mbaya kwa hiyo wakati juu na yao tuwape motisha. Gisi wanasema sisi ni klabu ya wananchi. Sasa tunataka wananchi na yao wasikie kama hii klabu ni ya kwao. Kwa ngine ndatoa tena shukurani kwa GSM Foundation kwa kuhakikisha tunafanya hii event, na pia tunajua kama sio ya mara kwanza na sio ya mara mwisho tunafanya, na pia tunatoa wito kwa watu wote kusaidia hata kwenye wale watu wa neighborhood, wale watu mnakaa nao, tusaidie mtu mwenye hajiwezi, mtu mwenye iko kwenye hali ngumu wala hali mbaya, kwa juu njo maana ya kuishi kwenye community. Asante sana.
Asante.
Asante.
Labda tuchukue nafasi kukabidhi baadhi ya vitu kama sign ya labda tuchukue nafasi hii kwa ridhaa yako, tuweze kukabidhi baadhi ya vitu kama sign sasa ya kuhand over hii zawadi ambazo zimekuja hapa hospitali.
Tufanye nini?
Kwa hiyo tutaomba waandishi labda mtoe hizi mic hapa, lakini pia wachezaji sasa pata nafasi ya kukabidhi kwa meneja, mkurugenzi wa hospitali hii.
Ningeshauri.
Shukrani sana. Kama ambavyo amesema, kwa hivi sasa zoezi ambalo linafuatia kwa hivi sasa basi uongozi wa klabu ya Young Africans kwa kushirikiana na GSM Foundation basi watakwenda kukabidhi kile ambacho wamekuja nacho kwa ajili ya kuweza kutoa msaada, lengo ikiwa ni maadhimisho ya kumbukumbu ya kuondokewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki mwaka jana 2021 March tarehe 17, kwa maana ilikuwa ni tarehe kama ya leo na mwezi kama huu wa tatu. Tanzania wote, naweza kusema dunia nzima, kwa sababu alikuwa jembe, alikuwa chuma, alifanya mambo mengi makubwa sana ya kimichezo. Basi kama ambavyo inajulikana, michezo ni furaha. Basi yote kwa yote, na wao wanasema dokta ambaye amekuwa mwenyeji wa hapa, nashukuru sana kwa kile ambacho GSM Foundation kwa kushirikiana na Yanga wameweza kukileta hapa, na anasema vitabebwa vitu vichache ambavyo wamevileta kwa ajili ya kuweza kwenda kule hodini kwa ajili ya kuweza kuwapa wahusika wakuu ambao ni wagonjwa. Na wanasema sasa hivi kama ambavyo unajua sio muda wa kuona wagonjwa. Yes, kama ambavyo unajua kwamba hatuwezi kuingia taratibu zilivyo, hatuwezi kuingia ndani ya wodi, lakini walau tumeweza kufanya na sisi. Hii ni miongoni mwa vile ambavyo tunasema kurudisha katika jamii. Hata sisi Azam TV tunarudisha katika jamii kwa kuletea kile kilicho bora, kuona kwamba leo ni maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuondokewa kwa Dr. Jakaya au kwa Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo basi tumekuonyesha kile ambacho watu wameweza kukifanya katika siku hii ya leo, ambapo Young Africans kwa kushirikiana na GSM Foundation wameweza kufika hapa katika hospitali ya Ocean Road. Hospitali ambayo inahusika na magonjwa ya saratani. Na sababu ya kuleta mahala hapa kwa maana ya Ocean Road ni kwa sababu ni nyuma ya Magogoni. Naweza kusema ni nyuma ya Ikulu ambapo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiishi enzi za uhai wake. Hivyo basi na wao wakaona si vibaya kuweza kuleta hapa jirani. Basi hadi kufikia hapo niseme kwamba sisi tunafikia mwisho wa matangazo yetu, lakini uongozi wa Young Africans lakini pamoja na GSM kwa kuambatana na wachezaji, benchi zima la ufundi na baadhi ya viongozi waliofika, wao wataingia moja kwa moja wodini kwa kuweza kuwapelekea baadhi ya vitu vichache ambavyo kama sample tu kuwakabidhi wale wagonjwa ambao wamewaletea zawadi ambazo tumeweza kuziona hapa. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira, tunasema wote tuendelee kurudisha kwenye jamaa, na nitoe pole kwa tuendelee kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli kwa yale mazuri yote aliyoweza kuyafanya. Nikutakie siku njema na endelea na utazamaji mwingine wa vipindi vingine.